Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umetumaini, nami nimesaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zaburi anayezungumuza katika kitabu ya Zaburi ni Daudi. Daudi yeye ndiye anayezungumuza. Tunataka tujue Daudi huyu anazungumuza, anayazungumuza ni kwa sababu gani Daudi anakuwa na habari kama hii? Ni kwa nini Daudi aanze kuzungumuza maneno ambapo anayeyazungumuza? Kuna sababu ambapo inasababisha Daudi aongee maneno haya. Amen. Daudi anasema mambo ambapo ni ya kushangaza, anasema Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Kwa nini aseme hivyo? Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Daudi ana sababu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi ana sababu inayosababisha aseme anayeyasema. Tunataka turudi katika kuzaliwa kwa Daudi, tujue Daudi alizaliwa vipi na kuliendaje. Twende katika kitabu. Hatutaingia kuzaliwa kwake, bali tutaenda tu mahali ambapo aliyoitiwa ama kulingana vile kulikuwa, kwa sababu Daudi kuzaliwa kwake kulikuwa kwa ajabu. Daudi baba yake alikuwa mzee, na wakati baba yake alikuwa mzee, unajua wazee wa kitambo walikuwa wa ajabu. Amen. Ati mzee akianza kuzeeka anatafutiwa mtoto wa kisichana. So ikawa wakati alikuwa ametafutia mtoto wa kisichana, wakafanya ujanja, mama akaingia badala ya yule msichana. So Daudi kupatikana kwake ikawa ni mtoto wa aibu, ikawa mambo imekuwa mambo ya ajabu. Daudi amekaa kwao, lakini inaonekana ni mtoto mama yake alimuokota. Alipitia hali ambapo si ya kawaida. Nataka kukwambia jambo, hakuna kitu kibaya kwa mambo yote unaishi na ujue ya kwamba, ama unaishi ukiwa unajua ya kwamba mahali unakaa wanasema si kwenu. Amen. Haleluya. Unaishi lakini mahali umekaa inasemekana ama inaonekana si kwenu. Na wewe wakati uliposaliwa ukamuona baba ukamuona mama, wewe ukajua ya kwamba huyu ndiye mama na huyu ndiye baba, lakini baadaye ukakuja kujua ya kwamba ati huyu si baba yako. Hata watoto waliosaliwa na wewe kwa tumbo moja, mama toka baba, mama toka. Sasa inakuwa kwamba wewe sasa mandugu zako hawakupendi, wamekuchukia, hawakutaki kwa sababu wewe ni mtoto wa aibu. Daudi aliyapitia, aliona mambo ya ajabu. Sasa ndugu zake wakafikiria, wakaona kumuua haifai, ni heri wakamtume aende malishoni, basi awe kama mfanyakazi. Amen. Akatumwa akaenda kule malishoni. Daudi akaanza kulisha wanyama ama mifugo na wachungaji. Daudi akiwa kule, Daudi kuzaliwa kwake alikuwa ni kijana mzuri, kijana wa kupendeza. Ukimwangalia sura yake inaonekana, yani ukimwangalia katika umbo lake ni umbo ambapo linapendeza, lakini amechukiwa kwao. Lakini yeye akiwa kule malishoni, yeye yote alimwachia Mungu. Mandugu zake ni wasomi na tena wanafanya katika serikali ya Sauli, lakini yeye kwao amesaliwa kwa boma ambapo ni la kifahari, lakini apendwi na familia. Watu wa kwao hawataki kumuona. Wewe niambie, mtoto wa mdosi, mtoto ambapo ni wa bosi, ambapo amemzaa mtoto, hawezi ruhusu mtoto wake aende porini, aende nyikani, aende malishoni kulisha mifugo, haiwezekani, hawezi kubali. Mandugu zake walikuwa na heshima, wako katika serikali ya Sauli, wamekuwa watu ambapo ni maminista, wamekuwa ni watu ambapo wana vitambi, yani ukiwaangalia wanapendeza. Halo, ikawa Mungu yeye haangalii vile mwanadamu anaangalia. Mungu akamwangalia Daudi, Daudi hata kuzaliwa kwake na akiwa kule malishoni, ndiposa Bwana akamwambia Yese, akamwambia Samueli, nimejichagulia mfalme katika nyumba ya Yese, nenda huko nitakuonyesha ukamtie mafuta. Amen, haleluya.
Kuna jambo la kufurahisha mahali hapa asubuhi ya leo ambalo kijana, nimetaka kukutia moyo. Huenda pengine unasumbuliwa na familia, huenda pengine unasumbuliwa na ukoo, na kuambia Bwana angalie hayo, haijalishi ni nini, lakini Bwana anapopanga amepanga. Hata licha umekataliwa, haijalishi kwamba kumeendaje, lakini Bwana kama amepanga, amepanga. Haleluya. Tusome katika kitabu ya Samueli wa kwanza 16 kuanzia penyewe. Samueli wa kwanza 16 kuanzia penyewe, maandiko inasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende.